Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya mameneja wa mtu mzima Harmonize, Konde Boy. Huyu hapa si mwingine bali anafahamika kwa jina la Chopa. Chopa bwana, nafasi aliyokuwa nayo katika timu ya Konde Gang pale katika lebo ya Konde Music Worldwide, yeye ni assistant manager wa Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba siku ya birthday ya Chopa ni kama siku kadhaa hivi zilizopita, kuna kitu kili happen, nadhani kama ulipitwa, kama kilikupita basi leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea full update kuhusiana na hii situation iliyomkuta Chopa, ambayo Harmonize mwenyewe amefunguka mazito kuhusiana na balaa ambalo Chopa amekutana nalo mpaka wako pamoja mpaka hii leo ameamua amweke katika timu yake kama assistant manager wa pale Konde Music Worldwide. So kitu ambacho kimehappen bwana, siku ya birthday ya Chopa, Harmonize aliweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kwamba happy birthday boss man Chopa TZ, tumepitia mengi mazito magumu ya kukatisha tamaa, still umesimama na mimi wakati wote. Niseme wazi, Konde Gang kama record label na ukubwa wake wote, ikiwa pamoja na kusimamia au kuziamisha ndoto za vijana au kuziamsha ndoto za vijana wengi, ni wazo lako ambalo umelipigania kwa muda mwingi sana. Na nitawaambia machache kuhusiana na Chopa, kuhusu Chopa kijana mwenzangu kutoka Mtwara, pamoja alikuja hapa Dar es Salaam kwa kuajiliwa na media. Alifukuzwa kazi kwa kutuhumiwa ananisapota. Yani kwamba Chopa bwana alitoka Mtwara akaja Dar es Salaam akaajiliwa katika media fulani hivi hapa Dar es Salaam. Na media hiyo bwana sio media nyingine, ni media ambayo inamilikiwa na Sallam SK inayofahamika kwa jina la Dizzim Online. Chopa bwana aliajiliwa pale Dizzim Online, lakini baada ya issue ambazo zilitokea kati ya Harmonize na lebo ya Wasafi ni kwamba tunafahamu kwamba Harmonize alijitoa katika lebo ya Wasafi, lakini Chopa kupitia media hiyo akawa bado anamsupport Harmonize, basi alifukuzwa kazi on the spot. Yani hakukuwa habari za kutilitili wala kudevela. Chopa alifukuzwa kazi on the spot kwa sababu tu kwamba alituhumiwa kwamba anamsupport Harmonize. Na watu wakawa na wakahisi kwamba Chopa amepewa pesa au amepewa rushwa na Harmonize ili amsupport katika media. So ni kwamba kitu ambacho kilichotokea bwana, watu walihisi kwamba Harmonize hapa amesema kwamba ulifukuzwa kazi kwa kutuhumiwa unanisupport, nimempatia rushwa ili afanye zaidi kazi zinazonihusu na sio wengine. Alinipigia simu na kuniambia kilichomtokea. Iliniumiza kwa sababu sikuwahi kumpatia hata senti 5 kipande. Ukizingatia ni kijana mwenzangu anayetokea familia ya kimaskini na alikuja mjini kufanya kazi kama mtangazaji. Hapo ndipo ukaribu wetu zaidi ulianzia. Tumeshawahi ongea mengi, ila ninalolikumbuka nilimwambia wewe kijana mdogo, una nafasi na uwezo wa kuwa zaidi ya yeyote unayemuona ni zaidi yako. Leo hii ndiyo bosi wa wasanii wote unaowaona. Yo, ask him everything about Konde Gang, he's decision maker. I'm just artist kama wasanii wenzangu. Ibra, Angela, Country Wiz, Official Kili na Official Chid. Yani akiwa anasema hapa, ni amesema tu, yani nafasi aliyokuwa nayo Chopa katika lebo ni kwamba yeye ndiye mfanya maamuzi, anafanya maamuzi ya wasanii wote kama wakina Harmonize, Chidi, Kili na wengine wote ambao walikuwepo katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. So akaendelea hapa Harmonize akasema kwamba ukiniuliza mimi au kuwauliza wenzangu chochote kuhusu biashara au mziki wetu, ni kupoteza muda. Check with Bossman Birthday Boy.
Amesema hivyo akiwa anadai kwamba yani kama unataka kufanya deal lolote lile na wasanii wa Konde Music Worldwide, wale wasanii wa Konde Gang, huwezi ukamuuliza msanii chochote, ni sawa tu na kupoteza muda. Kama unataka kufanya business au chochote kile kuhusiana na lebo ya Konde Music Worldwide na wasanii wake, basi lazima uzungumze na Chopa. One more time, happy birthday brother, akaposti hivyo. So hiyo ndio post ambayo aliiandika Harmonize, lakini kitu ambacho kimenotiwa zaidi hapa ni kwamba mazito ambayo yamemkuta Chopa bwana ni kwamba kumbe alitoka huko, alitoka Mtwara huko, kwa sababu Chopa naye kumbe ni Mmakonde. Sasa alipotoka Mtwara bwana, alipokuja Bongo moja kwa moja bwana, alikuja kama kwa ajili ya kufanya kazi ya utangazaji katika moja kati ya media ambayo nimekutajia hapo awali, lakini mwisho wa siku ni kwamba alionekana akimsupport sana Harmonize, akiwa anagonga sana ngoma zake na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kilikera matajiri wale wa media ambao Chopa alikuwa anafanya nayo kazi, akadaiwa kwamba amelipwa na Harmonize ili ampromote, moja kwa moja akafukuzwa kazi. So Chopa akamuelezea hiyo situation Harmonize moja kwa moja ikamuuma, ikabidi ampatie nafasi ya kuwa mmoja kati ya wafanya maamuzi pale katika lebo yake ya Konde Music Worldwide. So hiyo ndo kitu ambacho kimetokea, lakini kuna page hapa imeandika bwana, tukitumia mfano wa viungo vya chakula basi huyu ni kama chumvi pale Konde Gang. Okay. Sasa moja kati ya viungo muhimu pale kwenye record label ya Konde Gang na watu wa mwanzo kabisa ambao ndio waasisi wa lebo hiyo inayomilikiwa na mwanamuziki Harmonize Konde Boy, basi huwezi acha kumtaja bwana mdogo Rajabu Mchopa ama Chopa TZ ambaye leo siku chache zilizopita amesherehekea siku yake ya kuzaliwa. Lakini nyuma ya pazia haswa kwenye utafutaji kuna mengi ambayo hatuyajui, lakini kama kwa udogo tu leo tumeweza kupata tusichokijua kuhusiana na meneja huyo wa Konde Gang. Safari yake mjini Dar es Salaam ilianzia pale Dizzim Online ambayo inamilikiwa na meneja wa wanamuziki Diamond Platnumz Sallam SK, ambapo alikuwa kama mtangazaji akitokea Mtwara huko Safari FM. Unaweza muuliza mshikaji wake Juma Mo wa leo kwa mastori mengi zaidi ya hayo. Lakini upepo ulichange baada ya jamaa kufukuzwa kazi kwa madai ya kwamba alikuwa akimpa airtime kubwa mwanamuziki Harmonize TZ na kulipwa na msanii huyo ili kufanya hivyo, jambo ambalo msanii huyo lilimgusa na kuamua kumchukua kwenye timu yake, na hapo ndipo mawazo ya kureform record label ya Konde Gang yalipoanza. Hapa cha kugundua ni kwamba huenda sakata la Harmonize kutokuwa na maelewano mazuri na Sallam SK lilianza mbali. Anyway, point yangu ya msingi nilitaka ujue tu kumbe meneja wa Konde Gang Chopa TZ alifukuzwa kazi Dizzim Online kisa Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa ukiwa kama mdau, na wewe pia unaweza ukaweka maoni yako katika comment section. Kama ulikuwa hujui hiyo story, leo tumekusanua, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.